Now we are back again and this is TNN Trending Nairobi Now. Na mimi naitwaje? Miti is Simon. Na kila wakati naambia ni aje, ukitoa sahani ya ugali mimi natoa sahani ya mboga, alafu tuone inakuaje. Anyway, right away let's go back to our story. Right now tunapiga story nani pale hivyo? Tess Mwaura, TikToker. You know Tess Mwaura ni TikToker fulani pale hivyo kwenye mtandao. And of course ameweza kutoka wazi na kusema kwamba one of the things mazee imemfanya yani one of the things mazee amekuwa depressed kiasi ni kwamba alipoteza channel yake ya TikTok, na isitoshe pia ex boyfriend wake aliweza kupita na nini girlfriend wake, yani umeona girlfriend wake, upo umenielewa, girlfriend wa Tess aliweza kupita na boyfriend wa nani, wa Tess. So umenielewa sasa pale? Yeah, so Tess bestie wake girlfriend, yani bestie wake girlfriend hawezi kupita na boyfriend wake Tess, na wakazaa naye mtoto amemfanana, ukiona yani Tess akiona masikio ni yake kabisa ya boyfriend wake kabisa, na hiyo kitu iliweza kumuuma sana, na akasema kwamba kurudi tena kwa soko sio rahisi. So saizi Tess yuko pale pale, unaweza jaribu, unaweza tuma, yeah, unaweza inbox yeye pale, but hiyo sio main story yetu. Main story yetu ni kwamba Tess sasa hivi anaomba support ya kwamba afanyaje ili akaweze kupata channel yake back, ama so amefungua account nyingine ya TikTok pale, unaweza mfollow pale, sawa, unaweza mfollow pale at least pia afanye nini, apush content yake, sababu channel yake, account yake ya TikTok ilifanya nini, ilibaniwa permanently. You can just imagine, hiyo ni emotional damage wallahi, can cheat can lie. Ukiamka siku moja upate chenye unafanyia kazi yako man, hakuna, imepotea. Just imagine utafeel aje. So that's how Tess ana feel right now, right now. Isitoshe alipigwa heartbreak ya nani na girlfriend wake, yani boyfriend wake alizaa na girlfriend wake nani, mtoi. Isitoshe nini, ndio hiyo TikTok account ndio inafanyaje, inaenda. Isitoshe saizi hana kazi, akitafuta kazi lazima aone boss kando. Umeona, anaambiwa hivi na hivi, kuwa sijui nani kuwa nani na nini, umeona. Bila hivyo no sex no job, sawa, hivyo ndo anaambiwa. You can just imagine watu wanapatiana kazi huku nje mazee. So mtu anatafuta kazi hana kazi, lakini wanamwambia ni aje, fanya hivi na hivi. So hiyo ndio masaibu ambaye Tess anapitia right now. Tess Mwaura, yeah, you all know her. She is a TikToker, the best TikToker right now in Kenya. So guys, keep on mazee, keep on supporting my channel. Subscribe kwa hii channel ya Miti Trending Nairobi Now, TNN Trending Nairobi Now. Na mimi mwenzenu unajiita nani? Miti is Simon. Nawapenda sana guys, keep on supporting, and if you want to join forex trading to get 100% bonus, please click on the link iko pale kwenye, click on the link iko comment section or my bio, or visit me, I'm Miti Simon on any social media. Any social media pale anajiita Miti Simon. So follow pale hivyo utapata kuna link iko pale ya kujoin forex trading, and we shall give you free education, sawa. And also if you want signals, please welcome, we shall give it to you. So guys, thanks so much, thanks so much. This is a TNN.